Yeremia 1 mstari wa 19.
Biblia inasema
Ndio.
nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amina. Anasema watapigana nawe lakini hawatashinda, hawatakushinda kwa sababu yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua sio mchezo katika kupigana. Tunaweza tukaona rahisi, lakini nikikutafsiria vita vya kiroho na kuna vita kabisa vya mwili. Hivyo vyote ni vita, viko aina nyingi. Ina maana anayeweza kupigana na wewe ni adui, enemy. Anayepigana na wewe ni adui. Sasa hajalishi ni adui wa aina gani, lakini kila adui atakayepigana na wewe hata acha manake kupigana na wewe, atakuja kupigana na wewe, ila Mungu amekuahidi kwamba hatakushinda. Yule adui huyo atakuja kupigana na wewe, na adui anapokuja ana silaha yake. Naona, ingawa adui wetu mkubwa ni shetani, anapokuja ana silaha yake, anakuja na silaha na anakuja na mbinu za kupigana na wewe. Lakini anasema pamoja na mbinu zake pia anazo silaha zake, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, bali wewe ndio utakayeshinda. Sasa lazima ujue ni adui wa namna gani, kwa sababu maadui wako wengi. Ingawa kuna adui ufukara nao ni uadui, huo unaweza ukapambana nao miaka, lakini Mungu kakuahidi kwamba hawezi kukushinda. Ndio maana kuna sehemu amesema sitakuacha kabisa na wala sitakupungukiwa kabisa. Yaani kukuacha kabisa kabisa mpaka ishindikane, Mungu amesema hapana. Na kukuacha kabisa kabisa, yani upungukiwe kabisa kabisa, yani jumla jumla, amesema haiwezekani. Na kama utakuwa katika ahadi hiyo, na kama utaamini hivyo, na Mungu atafanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile tunachoamini ndicho kile tunachopokea. Ndio Biblia ilivyo. Ukiamini ndivyo utakavyopokea. Ukiamini ndivyo utakavyopokea. Kwa sababu adui shida, adui tabu ziko nyingi sana. Ziko adui. Unajua wanaposema kwamba imba, ufurahi, katika mwingine unasema bwana tutafurahi kwa ajili gani? Lakini nakwambia ile nafasi tupu uliyoipata wewe mpaka ukasimama namna hii hapa ni nafasi ambayo unaweza kushukuru sana. Wapo watu nao wamempenda Mungu ingawa walichelewa kidogo. Kwa mfano gerezani wako watu wanampenda Mungu, huwezi kuamini, wanampenda Mungu, yani wakaamini Mungu baada ya kufika kule, manake katumia hela imegoma, alitumia uchawi imeshindikana, katumia wajomba wenye hela hawakumtoa, kila namna imeshindikana. Alafu ndugu amezima, yuko kama amezaliwa yeye tu peke yake duniani, kama vile alishuka shuka tu, lakini kumbe wapo ndugu, lakini pia wakamsahau. Shetani akawasaulisha wale ndugu hawamkumbuki kwamba alipita. Unaona, alikuwa na nyumba imekuwa history, hana tena. Alikuwa na watoto lakini hamna hata anayemjali. Alikuwa na wadogo lakini hawapo. Alikuwa na mke hamna. Taarifa ya mwisho alisikia tu akachukuliwa, amepelekwa Kenya, kaolewa na mtu mwingine tena mwenye uwezo tu. Sasa unakaa, anampenda Mungu, anaona ndio mwisho, ngoja nife sasa, nikifa nipokelewe na Mungu. Na hapa hapa wako wenye imani kwamba pamoja na haya nitakwenda kutoka. Miaka 300 kafungwa mtu, asema nitatoka. Hata akisema haleluya nitatoka, mwingine mpaka maaskari wanacheka, huyu anatoka tokaje? Mwanamke, we ngoja tu, kama unapigaga mwanamke makofi shauri lako, lakini mwanamke anakuwa bora mpaka unashangaa utamuona wapi, kwa sababu ile kumuona tu anaitwa mwanamke haiwezekani. Umewekwa kwenye sehemu, kwenye ukuta, mwanamke haonekanagi, hujui, ila una history tu. Unaona, we mawazo yako ni yale yale, watu wamebadilika, kumbe wengine wamenenepa, wengine kwa we mawazo yako yale yale. Mtoto wako kawa mkubwa, we bado unamwacha mdogo vile vile, unawazaga vile vile alivyo sura yake, nao hawakuwa. Yaani Anamsifu Mungu, anamsifu Mungu na anamtii Mungu huko huko. Kila kitu anakifanya na anafunga mpaka siku 3 bila kula huko huko. Mungu amsikie, Mungu amtokee. Halafu tena anaombea makanisa huko nje. Mungu, makanisa watumishi wako uwaimarishe, watumishi wako utembee nao, watumishi wako uwaponye. Hawajui hata watumishi wenyewe wakoje, wala hawaji kumuona, wala hawajui anafanya hivyo. Kwa nini asimuone malaika amtokee? Bwana asifiwe sana. Si mchezo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Nimepita katika maeneo hayo, nimeona. Nimepita, nimeona. Hakuna ndugu anayeweza kukuona. Vita imekuja, vita ya upweke ipo, umekuwa peke yako, hakuna wa kukusaidia. Lakini Mungu anasema pamoja na yote hayo, ndugu zako wanauza vitu vyako, wewe wamekusahau, kila kitu hamna, hakuna anayekuona wa maana, lakini yeye Mungu umemfahamu, anasema hivi vyote ni vita tu, vitapigana na wewe maadamu umeniamini mimi niko pamoja nawe, lakini hawatakushinda. Bwana asifiwe sana. Huko huko sembuse, you are very free. Ha, free kabisa, mababa alamu unayaona, unatembea na kadhalika. Wewe adui wa hapo tena unawashinda kabisa. Bwana asifiwe sana. Hivi vyote unavyoviona na wewe una haki ya kuvipata. Baraka, una haki ya kubarikiwa, kwa sababu Mungu amesema watapigana na wewe. Ugonjwa unaweza ukaja ukapigana na wewe, si mchezo. Madaktari wakahangaika hospitalini na hii patupu, lakini ukiweka imani katika Mungu, kama yule bibi alivyosema, ukiweka imani katika Mungu unashinda. Si yeye alikuwa anapigana naye, ugonjwa ulipigana naye, kaushinda mpaka hapa anasema najiona kama kijana. Ni kwa sababu ya ahadi hii, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana asifiwe sana. Adui wengi, kuna adui mpaka kudharauliwa. Unaweza ukakaa wewe maisha yako umedharauliwa, huna kitu, mpaka hawakuombi ushauri. Unaweza ukakaa katika nyumba hata siku moja hawakuulizi kwamba tufanyeje katika hili, hamna. Unaonaje? Hata kuuliza je, tule nini, unafikiri tupike nini, huulizwi. Unaona? Wala hawakuambii chochote. Je, unaonaje katika lile, tufanyeje? Huulizwi, kwa sababu umezalauliwa, umetengwa, hata kukataliwa kupo. Kilo kikaa, mke yule anataka kumuoa hataki, mwanamume yule labda ajitokeze hataki, imekuwa hivi hataki. Yani nayo ni vita fulani hivi. Lakini hizo zote ni vita zitapigana na wewe, lakini matokeo unaambiwa wewe ndio utakayeshinda. Bwana asifiwe sana. Yes, you are going to win. Wewe ndiye utakayeshinda. Watapigana na wewe mpaka wachawi watapigana na wewe kwa kila namna. Wale hivi, uchawi wa kurusha, uchawi wa kutega, uchawi wa maji kunyunyiza, uchawi wa hivi, lakini watapigana na wewe. Biblia inasema hawatakushinda. Bwana asifiwe sana. Ndio inavyosema Biblia. Kama ungekuwa mstari wangu mimi ungeuonea shaka kwa sababu nimesema maneno yangu, lakini Bible imesema maneno hayo, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Na kuna vita nyingi. Kuna vita nyingine ndugu yangu inakuja ya mawazo, ya mpaka mawazo yale yenye kuleta shaka. Mungu alikuahidi, ukisema omba lolote unapata, ukaomba patupu, unaomba kimya, yanakuja mawazo, we bwana we, hilo utapata wapi? Unaanza kuweka mashaka katika Mungu. Hiyo vita ujue ya mashaka inakuja, unaanza kusita sita, unaanza mpaka kuondoa tumaini katika Mungu. Unachukua mawazo ya watu ambayo kule ndio ulitoka yamefeli, unaanza kufeli pamoja na wao. Ujue shetani pale anataka kukushinda, lakini kama ukidumu katika Mungu, watapigana na wewe. Vitu hivyo vitakuja kichwani, unavikemea vinaondoka, kwamba nimeambiwa kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo wewe uliokuwa mbele yangu, wewe unayenikatisha tamaa, wewe najua ni shetani, uondoke kabisa katika jina la Yesu, mimi nitakwenda kushinda. Ukisema hivyo ndugu yangu, na ukikaa katika hilo, utakwenda kushinda. Bwana asifiwe sana. Ya, utakwenda kushinda. Watu, mimi nimemjua Mungu ni kwa gerezani. That's all. Lazima nikwambie wazi. Tulimjua Mungu kule katika gereza. Lakini ile vita ni kali.
Huwezi kuchagua chakula unachokula. Hamna, unakula hivyo hivyo tu, kama ni maharage ni maharage. Unaona? Hakuna kuchagua muda wa kulala, ni saa 9 kuingia ni hivyo hivyo. Halafu kuna mageti mengi mpaka wewe wakufikia eneo unalokaa na haiwezekani kutoka. Lakini katika kumtegemea Mungu, niliingia ni mbaya, lakini Mungu akawa upande wangu baada ya kumuita. Manake Mungu anakusafisha afu anakufanya wa kwake. Alafu anasimama tena upande wako kupambana na yale mabaya. Ndivyo Mungu alivyo. Unapokuwa na dhambi, mwanzo ulikuwa uko mbali na Mungu, lakini unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, unakuwa na Mungu. Halafu Mungu sasa anakuja upande wako, halafu anakusikiliza ulioliomba, halafu anakaa kwa ajili ya kukutetea. Na anapokutetea yale yale mabaya ambayo yanaonekana magumu na makubwa, anasema hayo utapigana nayo, lakini hayakushindi, bali wewe ndio utakayeshinda. Bwana asifiwe sana. Kama ningeshindwa usingeniona sahihi. Si nimehukumiwa kifo, sasa ungenionaje? Na wakati walikuwa wananyongwa kweli, unaona? Lakini kila kitu kilikuja kupigana na mimi, lakini kikashindwa. Kwa sababu Mungu, nilimuita Mungu. Unamtegemea Mungu. Yaani jifunze kumtegemea Mungu, hakika kila kitu unafanikiwa. Hata kama kinachelewa kitakuwa hivyo hivyo unavyotegemea. Ila uwe na Mungu kweli kweli. Ukisema maombi, omba. Wala ndio ngongea asema ukiomba unatakiwa ombe masaa 7, sijui 10 mara 7, na hakuna. Kile ambacho Mungu anakuwezesha vivyo unavyoomba. Iwe muda mfupi, iwe muda mrefu, lakini umeomba, omba kwa imani, unakwenda kupokea. Kwa sababu watapigana na wewe, shida itakuja kupigana na wewe, kukosa hela kutakuja kupigana na wewe, kuishiwa kutakuja kupigana na wewe, hata kukosa kile na hiki kitakuja kupigana na wewe. Watu wataacha kukupenda wengine kwa sababu labda huna kitu kupigana na wewe, lakini Biblia inasema vita yote hiyo itatokea kupigana na wewe kwa kila namna, lakini haitakushinda. Utakayeshinda ni wewe. Baadaye utaicheka na utaangalia, naona kuwa mwalimu sasa wa kuwahubiri watu ili nao wasimame. Bwana asifiwe sana. Watapigana na wewe, hawezi kushinda. Hiyo ndio Bible ilivyo na ndio imani. Imani is getting, imani ni kupata kitu. Unaona? Yaani kukaa na kitu, kuamini unapata hata kama hakipo kitu kile. Yaani hakipo kabisa na unaweza kuonekana mjinga tu fulani. Yes, hiyo ndio imani. Ngoja nikupe siri. Unajua utamkuta mtu kahukumiwa kifo. Hicho kikundi nilikikuta. Kaombea adhabu ile kabakia sasa, Mungu naomba unipe mke ambaye atakupenda wewe. Mungu unipe mke ambaye atakupenda wewe. Ujue anaposikia yuko mtu aliwahi kuomba hivi afu mtu kasikia. Na hivi hivi kaamini amini, lakini akacheka sana. Hata kwenye wanasema jamani tuwe na hekima jinsi ya kuomba. Wengine mnaomba hovyo. Ndio mambo wewe adhabu kama hii unaomba mke kweli? Utatoka lini kwanza? Kifo. Ukitoka labda maisha. Maisha nayo hujui utatoka wapi. Hafu uombe mke. Kweli watu wamechanganyikiwa sana. Changanyikiwa. Mpaka tunaona jamani sikilizeni. Unapoomba maombi namna hiyo ombe peke yako mtu asisikie. Maana mpaka unazungumza. Lakini hivyo hivyo mimi niliomba mke nikiwa gerezani. Lakini nimempata. Gerezani. Yeah. Nimeomba mke nikiwa gerezani. Niliomba mama yangu, unajua ngoja nikwambie siri. Unachoomba Bwana ndio unachokipata. Mimi niliomba Mungu. Kwanza niliomba nikasema bibi yangu nampenda sana. Naomba nimkute, nimhubiri Injili. Katika kuomba nikasikia sauti inaniuliza maswali. Nikasema je, kwani wewe ulipokuwa nje kule hukuwahi kuhubiriwa? Nikasema niwahi kuhubiriwa. Kwa nini hukuokoka? Nikanyamaza. Kwa hiyo hata bibi yako wako watu watamhubiri huko huko kama kuokoka basi. Kwa hiyo hayo sio mambo ya msingi, niliambiwa hivi. Na kweli yule bibi kafa. Sasa wanakufa wanakufa, nikasema lingine. Nikasema Mungu sikiliza. Kila ndugu kafa. Sasa nakuomba hivi, mama yangu nimkute nimzike mwenyewe. Hilo nikaambia hilo umepata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaanza kufurahi mpaka unaota kabisa tap mamako amekufa, Akwenda unamzika. Unajua kule tofauti yake ni kwamba unaota kabisa babako kafa, unamzika asubuhi, anasema ah, I say nashukuru kweli, vipi? Nimeota kabisa nitamzika baba, ina maana nitatoka. Maana angalia liukuta lile hamna kutoka. Kwa hiyo ile kutoka tupu, kumbe mpaka atamkuta babake atamzika, yeye anaona raha, yani anashangilia neno hilo. Wakati kifo kumbe sio kizuri, lakini yeye anafurahi kwamba hichi kwa siku kumbe nitatoka, nitamzika babangu. Sasa katika kuomba hivyo, what happened? Ni kweli mamangu alikufa. Ndugu zangu wakaondolewa upendo wote, wakaniachia mimi mwenyewe nizike. Sasa nikanung'unika kweli ujue. How comes budget ilikuwa kubwa mpaka ingine walikuja kina Ndaki walikuja mpaka machozi yakatoka. Lakini baadaye sana nikaona si niliomba kwamba nimzike mwenyewe. Bwana asifiwe. Si niliomba nimzike mwenyewe. Sasa wale wameniachia nimzike mwenyewe. Kumbe hata gharama, kumbe na hela yote mimi. Kila kitu nikalalamika, mnaachia mimi. Kweli nyinyi wangapi wamekufa tangu nitoke? Mbona nimelipa? Baadaye wakasema tu baadaye, samahani hilo halitatokea tena, lakini wakatoa tayari. Nilikuwa naomba mpaka chumvi nilipe, chumvi imekwisha. Natoa hela ya chumvi, chumvi jamani shilingi 500 si shilingi ngapi? Na watu wako 400 nzima si 100 ngapi kule, unaona? Kumbe ni mimi ndio niliomba kwamba nimzike mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna majibu yanaweza yakaja, moyo ukauma, ukasikitika, lakini fikiria uliombaje? Unaona? Lakini Mungu unavyoomba ndio anavyofanya. Bwana asifiwe sana. Hilo nalo ujifunze. Kwa hiyo yani mazingira yanayokuzunguka, shida inayokuzunguka, taabu inayokuzunguka, huyo ni adui. Kweli anakushambulia, anapigana na wewe, lakini Biblia imeshaweka kabisa unabii, na unabii wa Mungu moja kwa moja anakuambia hawatakushinda. Simama kwamba hawatakushinda. Shida hii ambayo sasa hivi inakusumbua haitakushinda, kwamba mpaka mwisho umeshinda yeye, hakuna. Wewe ndio utakayeshinda. Ugonjwa huo hamna kukua, mada umeomba hamna kufa kwa ajili ya ugonjwa huo. Bwana asifiwe sana. Mimi niliomba nisinyongwe, sio maana yake sitakufa. Nitakuja kufa, lakini sasa kwa adhabu ile kunyongwa hamna, kwa sababu nilikataa. Nilimuomba sitaki kunyongwa. Kwa nini nije kufa mimi kwa kunyongwa kwa kamba? Hamna. Mungu hiyo sitaki, kwa sababu wewe Yesu ndio ulikufa kwa ajili yangu. Sasa mimi kwa nini bado nipachukue adhabu hiyo? Hamna, sitaki. Naomba Baba iwe hivyo. Yesu hivyo. Ikaondolewa kweli. Bwana asifiwe sana. Watapambana na wewe, wapigane na wewe, lakini hawezi kushinda. Wewe tu unakuwa na hofu. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na hofu. Waebrania 10:38 inasemaje?
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Amina.